Hasani huyu. Hebu ngoja kwanza nimpigie simu.
Shemeji.
Halo.
Vipi, kwema?
Safi tu, mzima.
Vipi, kwema?
Nilikwambia wewe sio kama nikuona nyumbani.
Shemeji, mimi utani wako bwana. Mimi nipo kazini.
Geuka nyuma yako.
Oya, kumeumana.
Haya bwana. Ankori.
Kuna muda nabaki na shukuru nikifurahia uwepo wako, maana nakosaga uhuru anayoyafanya mwenzako. Nimepitia magumu kwa nayoyafanya kwa kufoji, lakini umebeba jukumu. Acha nikushukuru shemeji, nakosa raha, hakuna upendo, umenipa presha na DP, uliniada hukunipa tendo, sijui nimekosa nini, nimebaki tu mtegoni, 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 mtego wa shemeji, nimebaki tu mtegoni, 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 mtego wa shemeji.
Karibuni. Asante. Unakunywa nini?
Mimi nahitaji chips yai na mshikaki mmoja.
Madam.
Niletea alichokuagiza huyo.
Nilikwambia shemeji, wewe sio jinsi ninavyokuona.
Wewe ina maana ulikuwa unanifuatilia sio?
Ah, mimi nilikuwa na mambo yangu tu nikakuona unashuka kwenye gari.
Basi nilikuwa naomba usije kumwambia ndugu yako kwa kile ulichokiona kabisa.
Mimi yule namjua, hajielewi na siwezi hata kumwambia.
Nashukuru kwa kulitambua hilo. Maana yule ndugu yako yule kichefuchefu.
Siwezi hata kuhadithiwa kuhusu hili, maana mimi namjua vizuri.
Basi tupige vitu. Wewe kula, tukifika pale tunakausha kama unavyoona unavyoishi. Wewe fanya hivyo hivyo.
Ah, ya jana ndugu yangu ulikamatika.
Tena nikamatika sio kidogo.
Lakini wife hajajua.
Hamna, hajamwambia lakini sijui, lakini si unajua tuna wanawake hao. Unaweza shangaa kwambia simwambii, pamoja kumwambia. Na kwa ajabu kweli. Ila jana ile nilimtoa, tukaenda tukala nini tukaongea akaisha.
Ah, ndugu yangu mimi ambacho nataka nikushauri uwe makini tu. Kwa sababu maisha yako na yaisha.
Unajua tuna maisha ya kuact haya. Sasa ndugu yangu mimi ngoja niende.
Au sio?
Tutawasiliana zaidi basi, maana kuna vitu nataka nikavicheki. Pamoja.
Haina shida.
Kwani kaka kimemkuta nini ile siku? Kamsalimia baba na baba hajaitikia. Alafu baada ya hapo kaka akaondoka. Inaonekana kuna kitu ambacho mimi sikijui hapo. Inanibidi nianze kufuatilia kwa umakini.
Halo, shemeji upo wapi?
Nipo kazini. Nataka nitoke hapa muda si mrefu.
Shemeji, ndugu yangu amenifukuza leo.
Amekufukuza? Amekufukuza kwa sababu gani? Kuna kosa gani?
Sijui, yeye nahisi pale kuna michezo inaendelea.
Michezo tena. Nyinyi si ndugu. Hiyo michezo inatokea wapi? Kwani sasa uko wapi?
Nipo gesti
Upo gesti gani?
HQ Lodge.
Ah, basi ngoja nikitoka hapa nitakuja hapo. Kwani uko chumba namba ngapi?
Namba 5.
Ah, basi nitakuja sawa.
Ah, sawa. Nakusubiri.
Ah, usijali shemeji yangu kweli.
Haya.
Bado sijaelewa mimi. Ni kwa nini ndugu zangu hawakanyagi hapa nyumbani?
Ni kwa kuwa hawana busara na hekima.
Kwani wamekufanyia nini?
Nahisi wanavuta bangi kabisa.
Baba, lakini kaka yuko hivyo. Unasemaje anavuta bangi?
Mwanangu, dunia inabadilika kila kukicha.
Amefanyaje sasa?
Achana nao na usiwasikilize wanachokwambia.
Yo. Hii sasa hivi kali sasa.
Kwa nini unatufuatilia?
Mimi siwafuatilii nyie, namfuatilia Hasani.
Nani alikupa kazi ya kumfuatilia Hasani?
Ni mke wake.
Anakulipa shilingi ngapi?
Ananipaga 20,000 kila siku. Ila ameniambia nikimaliza kazi atanipa zawadi kubwa.
Kwa hiyo una tamaa sana eh?
Hapana blaza. Nilikuwa na shida na hela tu.
Ah. Kumbe shida yako ni pesa.
Chite, mwachie. Kuanzia sasa utakuwa unafanya kazi zangu. Sawa?
Shemeji, karibu.
Shemeji, kwani tatizo ilikuwa ni nini hadi kiasi kwamba mmefikia hatua ya kwanza kufukuzana?
Mi wala sijui. Mwenyewe nimeshangaa. Kaja katoka huko na hasira zake, kaja kwangu kanifokea, kanisema, mwisho kaniambia kwamba niondoke. Mimi nikaondoka.
Yaani pasipokuwa na tatizo lolote akakwambia uondoke?
Ndio, mimi sijui kosa langu lipi.
Ama kweli wewe ndugu yako sometimes anakuwa hajielewi. Maana kama mara kwanza ulivyoniambia kwamba unamjua vizuri ndugu yako, kweli nimeanza kuthibitisha maneno yako. Kwa hiyo sasa hivi umepanga kwamba utaenda kukaa wapi?
Bado sijaifikiria hiyo. Hata hivyo sina pa kwenda.
Sasa sikiza shemeji, nikwambie kitu kimoja. Kutokana na jinsi tulivyoishi mimi na wewe, hatujaishi kwa ubaya. Kuna nyumba yangu nitakupeleka uende ukaishi. Ila nataka iwe siri.
Shemeji, hivi unanichukuliaje? Yaani mimi yule sitaki mawasiliano naye kabisa. Yaani sitaki kuwasiliana naye.
Kama unanithibitisha kwa hilo hapo, nitakusaidia. Kwa hiyo ngoja niende. Then kesho tutaongea na nitakupeleka huko.
Sawa.
Siku mwema.
Kuna muda nabaki na shukrani nikifurahia uwepo wako, maana nakuru anayoyafanya mwenzako.
Asante. Subiri.
Nimepitia magumu,
Nilikuwa sijakuaga. Asante sana kwa kunijali.
Sijali. Kwa kitu cha kawaida tu.
Haya, siku mwema.
kuna muda nabaki na shukuru nikifurahia uwepo wako, maana nakosaga uhuru anayoyafanya mwenzako. Nimepitia magumu kwa nayoyafanya kwa kufoji, lakini umebeba jukumu. Acha nikushukuru shemeji, nakosa raha, hakuna upendo, umenipa pressure.
Baba, kwani umewafanyaje wakina kaka hadi wafike hapa nyumbani? Hii ni mara ya pili sasa nakuuliza. Nahitaji majibu.
Kwa hiyo hutaki kunisikiliza nilichokwambia. Umeenda huko wamekujaza maneno we, si ndio?
Baba, nachohitaji ni majibu, sio kunipiga danadana.
Naona huyu mtoto kashafikia hatua mbaya, ngoja nimuonyeshe.
Kumbe nimeshazua mengine au?
Sijui hata nifanye nini, ulikuwa.